Waraka wa tatu wa Yohana
The third book of John,
sura ile ya kwanza
chapter 1,
mstari wa kwanza
verse 1
na mstari wa pili.
and 2.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe
Beloved, I wish that you prosper
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
and to have your health as your soul prospers.
Ujumbe wangu
My message says,
unasema kuwa na afya na kufanikiwa ni lazima.
having health and prospering is a must.
Kuwa na afya na kufanikiwa ni lazima.
Having health and prospering is a must.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kama hauna afya nzuri,
If you don't have good health,
uchumi wako utaparaganyika.
your economic status will be destroyed.
Utaishia hospitalini.
You end up in the hospital.
Pesa zitaishia kule.
The money will end up there.
Na wale ambao wamedanganyika na waganga watamalizia pesa kwa waganga.
Those who are deceived by witch doctors will end the money at the witch doctors.
Lakini kama nimekuombea ukawa na afya nzuri na Bwana amekufanikisha katika uchumi,
But if I prayed for you and you have good health, the Lord has made you prosper in economic status.
maana yake swala wewe kuwa tajiri
It means you've been rich.
ni kama kunywa maji,
It is like drinking water.
kwa sababu fedha zako zitakaa.
Because your money will stay there.
Na sikuombei uwe wewe tu na afya, hapana, nyumba yako yote mufanikiwe kwa afya njema na utajiri kwa jina la Yesu Kristo.
I don't pray that you only have health. Your whole household shall prosper in good health and richness in the name of Jesus Christ.
Huyu ni mtume wa Bwana anamwandikia mzee Gayo.
This is the message of God that is writing to Gaius.
Mtume Yohana anamwandikia mzee Gayo, anasema kwa mzee Gayo nikupendaye katika kweli.
Say to Gaius that I love you, beloved.
Anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe
I wish that you prosper
na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo.
and have your health as your soul prospers.
Kama roho yako imefanikiwa, umemjua chief prophet, umemjua Mungu vizuri, na ukifika mahali hapo nasema huyu ndio Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa.
As your soul prosper, you've known chief prophet, you've known God well. You reach here and you say, this is the true God that is fit to be worshipped.
Maana yake viwango vyako vya mafanikio kiroho viko vizuri.
It means your levels of prosperity of the Spirit is good.
Kwa nini usifanikiwe kimwili?
Why shouldn't you prosper in the flesh?
Ninakuombea ufanikiwe kimwili kwa jina la Yesu Kristo.
I pray that you prosper in the flesh in the name of Jesus Christ.
Ufanikiwe kimwili kwa jina la Yesu Kristo.
You prosper in the flesh in the name of Jesus Christ.
Sema amen kama radi.
Say amen as Rabbi.
Sema amen kama radi.
Say amen as a thunder.
Ndugu zangu, wakati wa huduma ya Yesu,
Brethren, at the times of the ministry of Jesus,
kwa no take notes, nataka kuchukua kidogo kidogo. Wakati wa huduma ya Yesu
during the times of the ministry of Jesus,
alipokuwa duniani hapa anatimiza maono aliyokuwa amepewa na Mungu,
when he was on earth putting the vision that was given by God
kuombea ulimwengu, kukomboa ulimwengu, kuwaponya wagonjwa, kutakasa waliokuwa na ukoma.
to pray for the earth, delivering the earth, to heal the diseased, to cleanse the leper.
Yesu alikuwa na matabaka ya watu wa kila aina.
Jesus had tribes of every type of people.
Alikuwa na maskini, alikuwa na watu wa aina ya kati, na alikuwa na matajiri wakubwa.
He had the poor ones. He had the middle class people. And he had the rich ones.
Alikuwa na wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo.
He had the ones with position and those who did not have position.
Wote waliifuata nuru yake, walifuata nguvu aliyokuwa nayo.
They all followed his light. They followed the power he had.
Na wote hawa waliweza kupokea neema ya kinabii ambayo Yesu alikuwa nayo.
And all these, they were able to receive the grace, prophecy that Jesus had.
Waliweza kupokea neno la ukombozi alilokuwa analitoa.
They were able to receive the word of deliverance that he gave.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, utamwona Nikodemo.
When you read the book of John chapter 3, from verse 1 to 6, you see Nicodemus.
Huyu alikuwa ni mkuu wa Wayahudi.
He was a great one of the Jews.
Mkuu wa Wayahudi, umri wake ulikuwa mkubwa kuliko Yesu.
His age was greater than Jesus.
Elimu yake ya kidini ilikuwa juu pia kuliko Yesu.
His education of religion was above than Jesus.
Lakini alipogundua uwezo wa Yesu Kristo, alipogundua neema aliyokuwa nayo Yesu Kristo, maono aliyokuwa nayo Yesu Kristo, Nikodemo alikwenda kukaa miguuni kwa Yesu akajifunza.
But when he recognized the ability of Jesus Christ, when he recognized the grace that Jesus Christ had, the vision that Jesus Christ had, Nicodemus went to stay with Jesus and learned.
Kwa sababu Yesu
Because Jesus
alifundisha kile ambacho Mungu alikuwa amempa.
taught what God was giving him.
Okay, mimi Suguye nina degree ya theolojia
I, Suguye, I have a degree in theology
na nikapewa doctorate
and I'm given a doctorate,
na University of Sierra Leone.
the University of Sierra Leone.
Uelewa wenu ninao.
Understanding of the word that I have.
Lakini vitu hivi kwangu mimi
But these things to me,
naona kama vinakuwa na sifa ya kibinadamu zaidi,
I see like they have the character of man most.
alafu yatakuninyima kufanya kile ambacho Mungu pia amenipa cha kipekee.
Wants to let me to do what God has given me to do.
Kwa hiyo kuna wakati udokta na uweka pembeni, sifa za degree naweka pembeni, alafu nasimama kama prophet.
There's a time I put aside the doctorate. I put aside the character of degrees, and I stand as a prophet.
Sijawahi kufundishwa chuoni jinsi ya kutoa unabii.
I've never taught in the university how to give a prophecy.
Jinsi ya kutoa unabii alinifundisha Mungu mwenyewe.
How to give prophecy, God himself did it.
Akaniambia sauti yangu nikisema hivi ujue na maanisha hivi.
He said, when my voice speaks this, it means this.
Nikikuonyesha mtu hiki na hiki na hiki ujue maana yake ni hii.
When I show someone this and this, no, its meaning is this.
Nikikupeleka mahali fulani mtu alikozaliwa nikakuonyesha hivi maana yake nataka umfanyie hivi.
When I take you somewhere someone is born, it means I want you to do this.
Hivyo vitu huwezi kupata chuo cha kitheolojia.
You cannot get that in theology university.
Chuo cha kitheolojia hawawezi kukwambia habari za kusafiri na mtu.
The University of Theology, they cannot tell you of how to travel with someone.
Hizo ni elimu za kinabii ambazo unazipata kwa kina nabii kama Elia.
That is education of prophecy. That you get it to the prophet as Elijah.
Nikitoa unabii manake nasafiri na wewe katika maisha yako.
When I give prophecy, it means I travel with you in your life.
Naenda kwako.
I go to you.
Narudi nyuma miaka mingi nyuma ulioishi.
I go back in the past years that you lived.
Ninaona mahali ulipo.
I see where you are.
Ninaona unakoelekea.
I see where you're heading to.
Ninakwambia maisha ambayo umepitia, maisha ulionayo sasa na kule unakoelekea.
I tell you the life you've passed through, the life you have now, and where you are heading to.
Iko kitu chuo cha kibiblia huwezi kupata.
That thing. In the University of Bible, you cannot get that.
Kwenye theolojia mtapewa terminology za Kigiriki tu.
In theology, you'll be given Greek terminologies.
Huku mnasema elimu ya Roho Mtakatifu, kule tukawa tunajifunza tunasema pneumatology.
You say the education of the Holy Spirit. There you say it's pneumatology.
The study of the Holy Spirit, pneumatology. Sasa nije hapa, you know when I'm talking about pneumatology, utanielewa nini? Elimu ya Kristo, Christology.
The education of Christ.
Christology. Hivi vitakusaidia nini hivyo? Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Na vingine vingi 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 terminology vingi ambavyo nikivisema hapo ibada itaisha, alafu utaondoka kama ulivyoingia.
And a lot of them, a lot of terminologies that when I speak them here, the service will end and you go as you've come in.
Lakini Mungu aliponiita akaniambia, sikiliza, navua elimu ya kidunia na ya wanadamu, nakupa elimu ya kwangu, nakupatia macho ya kwangu.
But God, when he called me, he said, listen, I'm peeling off the education of the world and of men. I'm giving you my education. I'm giving you my eyes.
Nitakuletea watu, utaona kitu hiki utasema hivi.
I'll bring people. You see this and you speak this.
Nitakuletea mambo ya duniani, wanasiasa, wanadini, watu mbalimbali, utawafungua.
I'll bring the things of the world, politicians and various people. You deliver them.
Ukiona mchungaji anakuja, askofu anakuja, unamwombea anapona, lazima ujue kuna tofauti kati ya mimi prophet na yeye.
When you see a pastor coming, a bishop, you pray for him and he's healed. You must know there is a difference between the prophet and I. And
Na watu hawahitaji theolojia, watu wanahitaji kumuona nani?
people do not need theology. They need to see God do work.
Kumuona Mungu akifanya kazi. Theolojia sio mbaya, kwa sababu maana ya theolojia maana yake ni elimu ya Mungu.
Theology is not bad because the meaning of theology is the education of God.
Theology, elimu ya Mungu sio mbaya, lakini hiyo elimu ya Mungu wanaoandika mitaala, anaandika mtaala profesa wa theology, mdomoni ana SM, mdomoni ana sportsman,
It's not bad, but the education of God that they write in his mouth he's got spots.
mdomoni ana sigara kali,
In his mouth he's got a cigarette.
huku anaandika, pembeni hapa ana bia, huku anaandika mtaala.
Aside he has a beer while he writes the curriculum.
Ndio maana ukiangalia watumishi wengi wa Mungu wanaweza wakaanza na wito, na wito, na wito, na wito, nenda chuo cha Biblia.
When you look at a lot of servants of God, they may start, I have the calling. You enter the Bible college.
Akienda chuo cha Biblia akirudi mtupu.
When he comes back, he's empty.
Akienda chuoni tu akirudi, utasikia tu Bwana asifiwe, haleluya, tupendane, Bwana asifiwe sana, haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah, praise the Lord.
Mama nani yuko wapi? Yaani ule moto wa zamani ambao Roho aliweka umeshafanya nini?
The fire that the Spirit put is already put off.
Umezimwa.
I want to explain here that this one, Nicodemus, settled.
Huyu Nikodemo alikaa miguuni pa Yesu bila kuangalia umri wake.
He settled at the feet of Jesus without looking at his age.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Yohana sura ya 3.
John chapter 3.
Yohana Mtakatifu sura ya 3. Yohana 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
John chapter 3 and verse 1. The Bible reads,
Tukienda kwenye kufundisha
when we go in teaching
masomo ya kinabii,
the prophetic subjects, the first scripture has a lot of explanations.
huu mstari wa kwanza peke yake una maelezo mengi. Anasema palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo.
It says there was one person, a Pharisee.
Tayari Mfarisayo, hilo jina lina maana yake.
A Pharisee has its name, its meaning.
Alafu jina lake Nikodemo.
His name Nicodemus.
Hilo Nikodemo peke yake katika unabii lina maana yake.
Nicodemus itself in prophecy has its meaning.
Kila jina ambalo unalo lina maana.
Every name that you have has its meaning.
Je, una prophetic name kwenye maisha yako?
Do you have a prophetic name in your life?
Mimi naitwa Nicolaus.
I'm called Nicolaus.
Ni Mtanzania.
I'm a Tanzanian.
Yaani huyu ni Mfarisayo, Mtanzania.
I'm a Tanzanian.
Utanzania ni nini? Utambulisho, si ndio?
That's representation.
Lakini Nicolaus maana yake nini?
But Nicolaus, what is its meaning?
Jina langu maana yake ni ushindi wa watu.
It means the victory of the people.
Yaani Nicolaus maana yake ni ushindi wa watu. Ndio tafsiri yake Kigiriki.
Nicolaus means the victory of the people. It is translation.
Kwa hiyo wewe ukitokea hapa nikisema sasa mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, yaani mimi natembea katika call yangu na jina langu.
When you appear here and say, I'm a conqueror. I walk in my calling and my name.
Nakuletea ushindi wewe.
I bring victory to you.
Nicolaus maana yake ni ushindi wa watu.
Nicholas means it's victory of the people.
Nazaliwa ng'aa, mama yangu alipewa hilo jina anipe ushindi wa watu.
I was born, my mother has given that name, the victor of the people, Nicolaus.
Nicolaus. Jina lako wewe ni nani?
What is your name?
Tabu.
Problems.
Masikitiko. Jina lako wewe nani?
What is your name?
Uwe hai.
Be alive.
Nikodemo akakaa miguuni pa Yesu.
Nicodemus stayed at the feet of Jesus.
Anasema hivi mstari wa pili, huyo Nikodemo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi zote uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana asifiwe sana. Uwe hai.
Be alive.
Nikodemo hapa yuko darasani, Mfarisayo, mkuu wa Wayahudi,
Nicodemus is in class here. A Pharisee, the leader of the Jews, the great leader in religion.
kiongozi mkuu katika dini, lakini ameenda kwa Yesu, anamwambia, Bwana, najua wewe umetoka kwa Mungu.
But he went to Jesus and said, Lord, I know you come from God.
Kwa ishara hizi, kwa miujiza hii, mtu mwingine hawezi kufanya isipokuwa Mungu yupo pamoja na yeye.
By this signs, no one can do except God is with him.
Yesu akasema, anataka kujifunza huyu.
Jesus said he wants to learn.
Anamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona wala kuingia ufalme wa Mungu.
Said if one is not born again, he cannot see or enter the kingdom of God.
Akauliza maswali, inawezekanaje mtu kuzaliwa mara ya pili?
And he asked, say, how can one be born again?
Akamwambia, na wewe mkuu wa Kiyahudi, mkuu wa dini, hujui maana kuzaliwa mara ya pili?
Said, even you, the leader of the religion of Jews, you don't know how to be born again.
Anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Said, born of the flesh is flesh, and what is born of the spirit is spirit.
Mafundisho yakaanza.
The teaching started.
Uwe hai.
Be alive.
Mtu kama huyu Yesu alijua jinsi ya kukaa naye, jinsi ya kumhudumia kwa kiwango ambacho alikuja kumjua Mungu vizuri.
Someone like this, Jesus knew how to settle with him, how to minister to him, in the levels that he came to know God well.
Lakini Yesu alikutana na Zakayo, mtoza ushuru,
But Jesus met Zachariah, the tax collector,
mheshimiwa wa kodi.
the honorable of tax.
Uwe hai.
Be alive.
Bosi wa forodha. Bwana asifiwe sana. Huyu Yesu anakaa nao na washirika wanajisikia wako comfortable kuwepo,
Jesus stayed with them. And they were comfortable to be there.
kwa sababu kile ambacho alikuwa nacho
Because what he had,
kilikuwa kinawapa kujua kwamba huyu sio mtu wa kawaida.
he gave them to know that this one is not a normal person.
Inahitaji macho ya kiroho kumjua mtu wa kiroho.
It needs the spiritual eyes to know a spiritual person.
Mwambie mwenzako, inahitaji macho ya kiroho
It needs the spiritual eyes to know a spiritual person.
kumjua mtu wa kiroho. Mwambie tena, inahitaji macho ya kiroho kumjua mtu wa kiroho. Angalia Luka 19, Luka 19.
Look at Luke 19. Luke 19.
Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Luke 19. From verse 1 to 10.
Anasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru. Mkubwa. Kule tumemwona Nikodemo, mkuu wa Kiyahudi, wapo kwa Yesu.
There we've seen Nicodemus, the leader of the Jews, They were there to Jesus.
Hapo tunamuona Zakayo, mkubwa wa watoza ushuru.
Here we see Zacchaeus, the chief of the tax collectors.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Wow. Umeona ule mstari wa ngapi ule? Wa pili. Sema naye ni tajiri.
And he was rich.
Sema kwa sauti yako, mbona una wivu? Ehe. Anasema huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasema, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilicho. Wow. Kuna wakati
There's a time
unafika kwamba wewe mwenyewe huwezi kujizuia kuwa mkuu.
it reaches that you cannot obstruct yourself to be great.
Yesu anapokutembelea, ujue heshima yako imetembelewa.
When Jesus visits you, know your honor has been visited.
Heshima yako iliyopotea lazima irejeshwe.
Your honor has been restored.
Baraka zako lazima zirejeshwe.
Your blessing must be restored.
Kama Zakayo alikuwa mkubwa na tajiri, kwa nini na wewe usiwe mkubwa na tajiri?
If Zacchaeus was great and rich, why shouldn't you be great and rich if you have Jesus?
Ikiwa una Yesu, lazima uwe mkubwa na tajiri. Sema amen.
You must be great and rich. Say amen.
Mwangalie mwenzako usoni.
Look at your fellow in the face.
Mwambie uko tayari kuwa tajiri.
Tell him, are you ready to be rich?
Mwangalie. Mwambie uko tayari kuwa mtu mkubwa.
Are you ready to be a great person?
Anasemaje? Ah? Na iwe kwako kama ulivyoamini.
It shall be to you as you have believed.
Na iwe kwako kama ulivyosema amen.
It shall be to you as you have said amen.
Maana maandiko yanasema ahadi za Bwana ni hakika na ni amina kwa wao wamtafutao na wamwaminio.
The word says the promises of God are sure and amen to those who look for him and believe him.
Sio Nikodemo na Zakayo peke yake, lakini Yesu aliweza kukutana na Yusufu wa Arimathaya.
Not Nicodemus and Zacchaeus themselves. Jesus met Joseph,
Yusufu Arimathaya, mtu tajiri,
the rich one,
mtu wa baraza la wakuu wa Kiyahudi.
the one of the great place of the Jews.
Unajua baraza la wakuu lilikuwa linaitwa Sanhedrin, baraza kuu la wakuu wa dini wa Kiyahudi linaitwa Sanhedrin. Sanhedrin, viongozi wanaoingia kule, kama una nywele kama Suguye na ndevu kama Suguye, wanakwambia kanywe kwanza maziwa.
The leaders of part of Sanhedrin. If you know you're Suguye, they tell you drink milk first.
Kanywe kwanza maziwa, nenda kanywe maziwa kwanza, kanyonye. Yani bado ni mchanga. Walikuwa ni watu ambao nywele zote zimechange, zimekuwa nyeupe.
That you're still small. The people who the hair has changed and the white.
Ndevu zimefika mpaka hapa, zote nyeupe.
The beards were down there. They were all white.
Shule imelala.
School was there.
Sheria za dini ya Kiyahudi zimejaa.
The laws of the Jews,
Unabii wote wa taifa lao wanao.
they have all the prophecy of the nation.
Hawa wanaitwa wakuu wa baraza kuu la dini ya Kiyahudi, Sanhedrin. Yusufu Arimathaya alikuwa miongoni mwa wajumbe wa Sanhedrin. Kumuingia mtu kama huyu na kumwelewesha akatulia kwako haikuwa jambo jepesi. Lazima awe amemthibitisha Mungu kweli kweli aliye ndani yako. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
Lakini Yusufu Arimathaya
But Joseph,
alikuwa mstahiki meya wa mji. Sifa zake hizo. Alikuwa ni mstahiki meya, mheshimiwa meya.
he was a honorable mayor.
Unajua mimi katibu kata sasa naingiaje pale kanisani? Katibu kata? Katibu kata? Ndio kanisani uingii? Unajua mimi afisa mtendaji, Sasa niwe mwinjilisti mtenda kazi itakuwaje? Ha. Au si mimi mbunge, mheshimiwa, si waziri, mnanikaje huko na kakaje? Ha. Sasa Mungu ndo anawataka watu kama hawa.
God wants people like this.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anataka mawaziri wafanye kazi yake, anataka marais wafanye kazi yake, wakuu wa mikoa wafanye kazi yake.
God wants ministers of his to do He wants the presidents to do his work, the leaders to do their works.
Ndio maana rafiki yangu alipokuja hapa Makonda nikamwambia mic hii hapa karibu, na alipokamata mlimsikia upako hapa ukammeza kidogo, atoe unabii hapa.
That's I told Makonda, Mike is here. And the anointing swallowed him and he must give prophecy.
Wangapi walimuona? Mlifurahi mkufurahi? Aha. Si ilikuwa nzuri sana? Ndio. Mkiwa na watu kama hao wapo kwenye nyumba ya Mungu, hofu ya Mungu iko ndani yao, basi inakuwa baraka na lazima watumike vizuri.
When you have people like this, they're in the house of God. The fear of God is within them. And the blessing is there, and they must minister well.
Sasa nyinyi mkiona waheshimiwa mnawaona kama waovu, kama wabaya, kama wasiofaa.
And you, when you see honorable ones, you see them as sinners and evil ones, as they're not fit.
Mkiona wafanyabiashara ni mafisadi, wabaya, wasiofaa, mbona mnakuwa na mawazo machafu?
When you see businessmen, see the corrupt ones that they're not fit. You have dirty minds.
Ndio maana mbarikiwe, mnabaki mnakaa na watu wamechoka choka.
So you're not blessed. You stay with people who are tired.
Sadaka za ujenzi ukihesabu shilingi 500 500 kibao. Jamani, tunataka shilingi 30,000, 200 200 kibao, kwa sababu aina ya watu waliopo hawajataka kubadilika.
The type of people that are there do not want to change.
Leo ninakemea roho ya umaskini kwako isiwepo kwa jina la Yesu.
Today, I'm rebuking the spirit of poverty to you, not to be there in the name of Jesus Christ.
Ninakemea roho ya kukataa uheshimiwa ndani yako isiwepo kwa jina la Yesu.
I'm rebuking the spirit of refusing honorableness to be there in the name of Jesus.
Ninakemea roho ya kukataa wewe kuwa tajiri isiwepo kwako kwa jina la Yesu.
I'm rebuking the spirit of you being rich, not to be there in the name of Jesus.
Sema amen kwa kishindo.
Say amen in conquering.
Kuna mtu nimetumwa kwake leo, nataka nimtoe mahali alipo, nataka nimtoe katika hali ya kuomba lifti magari ya watu, awe na gari lake.
There's someone I'm sent to today. I want to remove him where he is. I want to remove him in the situation of asking for a lift in people's cars or his car.
Nataka nimtoe mahali ambapo malipo yake mengi atafanya kwa cheki, sio kwa shilingi, sio kwa keshi.
I want to remove him in a place. His payments will do it by check, not by shillings, not by cash.
Nataka nimtoe mtu mahali ambapo yani amekaa nguo moja anarudia zaidi ya mara 5 kwa wiki.
I want to remove somebody in a place that where he repeats one clothing more than 5 times a week.
Nataka nimtoe mtu mahali ambapo chakula chake ni cha kujirudia rudia hicho hicho, makande hayo hayo, ugali na dagaa.
I want to remove a person by his food is of repeating the porridge and fish.
Nataka nimtoe mtu mahali ambapo yani akiamka kama ni chai ni chai imetoka mpaka jioni, atoke hapo.
I want to remove someone in a place whereby when he wakes up in the morning, if it's chai, if it's tea, shall come out of there.
Unatakiwa ubarikiwe ukiamka asubuhi, salamu ya kwanza una glasi ya maziwa pale kitandani.
You're supposed to be blessed when you wake up in the morning. The first greeting, you have a glass of milk on bed.
Imefika saa mbili mbili, saa 3 unaenda saa mezani kwenye breakfast.
When it's 8 o'clock, you go to breakfast,
Iwe kama imekukutia ofisini kwako au makazi kwako.
whether in your office or at your residence.
Amen. Saa 2 3 hiyo au saa 4.
At 8 o'clock or 10, when it's
Ikifika saa 7, si ratiba ya mfungo hauna, unaogopa nini? Imefika saa 7 unapata lunch ya kueleweka.
1 o'clock, you get a lunch that is understandable.
Sio ya mboga moja mbili, ya mboga hata 5.
More than 5 stews.
Njegele ziko hapa kidogo,
The peas are there.
nyama za kuchoma ziko hapa kidogo,
Burnt meat is there.
spinach iko pembeni kidogo,
Spinach is aside there.
lakini una wale dagaa wale wa Kigoma wale. Wachache waliorostiwa vizuri hapo, wamewekwa na nyanya chungu, uwe hai. Alafu kuna glasi moja ya mtindi imekaa pembeni. Baba anajua kula Si menyu nzuri hiyo? Ukimaliza hapo, kitonge chako ni kitonge mwana, sio hivi. Ni kitonge, sema kitonge mwana cha mtoto namna hii kama ngumi. Alafu ukimaliza bado tumbo linakuwa na nafasi. Umemaliza pale unatoka na maji yako taratibu na miluzi. Ikifika saa 10 kasorobo, saa 10 kasorobo una kahawa na keki laini pembeni. Saa 10 kasorobo, kahawa na keki laini pembeni, hata kama ni keki ngumu unapata kahawa yako. Yaani ni kama vile ina flash au inafanya digestion kwenye tumbo, huko endelea na kazi zako. Kwa wale wasiokuwa nao au wasiokuwa navyo, utasikia Anasa. Sasa si ulafi. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni majibu ya matokeo ya mtu asiyekuwa nacho.
Those are the answers of the outcome of someone who doesn't have.
Ninakataa roho ya kukosa kwenye maisha yako isiwepo kwa jina la Yesu.
I refuse the spirit of lack in your life not to be there in Jesus' name.
Wewe ni mheshimiwa, pokea kwa jina la Yesu.
You are honorable, receive it in the name of Jesus.
Wewe ni tajiri, pokea kwa jina la Yesu.
You are rich one, receive it in the name of Jesus.
Mwambie mwenzako ukiwa WRM marufuku kuwa maskini.
So when you're WRM, it's restricted to be poor.
Mwambie tena. Yes. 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 Yesu anakaa na watu wakubwa.
Jesus stayed with great people.
Mungu ana watu wakubwa.
God has great people.
Wewe ni mtu mkubwa, hata kama leo huonekani wewe ni mkubwa, lakini kesho wewe ni mtu mkubwa.
You are a great person, even if you're not seen like that today. But tomorrow you are a great person.
Mwambie mwenzako tuheshimiane.
Tell a fellow, let's respect each other.
Mathayo 27.
Matthew 27.
Mwangalie Yusufu Arimathaya huyu. Mathayo 27, 57 hadi 61. Alafu Luka 23, 50 mpaka 53. Mathayo 27.
Matthew 27.
Tunapata taarifa hapo
We get the news there
za Yusufu Arimathaya,
of Joseph, a rich person,
mtu tajiri huyu, lakini aliyechonga kaburi lake mwenyewe, kwamba akifariki akazikwe kwenye kaburi lake.
but he made his own grave, that when he dies, he shall be buried in his own grave.
Na kabla ya Jafa, Yesu akawa tayari safari imemkuta.
But before he died, Jesus was already in the journey.
Kwa hiyo akatoa kaburi lake alilojenga kwa gharama kubwa.
He gave his grave in a great cost.
Akatoa kaburi lake alikuwa amejenga kwa gharama kubwa sana, alafu akamuingiza Yesu mule, kwa sababu alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri.
He gave his grave, that he built it in a great cost, and he put Jesus in there. Because he was a disciple of Jesus by secret.
Alipenda mafundisho ya Yesu, alisapoti huduma ya Yesu.
He loved the teachings of Jesus. He supported the ministry of Jesus.
Angalia Mathayo 27.
Matthew 27.
Mathayo 27 mstari wa 57 mpaka 61.
Matthew 27, verse 57 to 61.
Biblia inasema hivi: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya.
The Bible reads,
Sema tajiri wa Arimathaya.
the rich one of Arimathea.
Sema tajiri.
The rich one.
Wewe, Yesu akai na maskini.
Jesus did not stay with poor ones.
Unamkumbuka nilikwambia nani alikuwa anaitwaje nani yule nani Zakayo, mkuu wa toza ushuru afu tajiri. Nikodemo, mkuu wa Kiyahudi, tajiri.
Nicodemus was the great one of the Jews and the rich one.
Yusufu Arimathaya huyu tunaenda.
Joseph,
Hata ilipokuwa jioni akafika kwa mtu tajiri. Akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Wao. Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautwaa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya. Sio kaburi la Yesu, kaburi lake mwenyewe Yusufu. Akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingilisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Wow. 61. Na pale walikuwepo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Naomba uniangalie. Kaburi ile lilikuwa la Yesu. Lilikuwa la Arimathaya.
this grave was not of Jesus. It was of Arimathea.
Na Arimathaya Yusufu alikuwa tajiri, lakini katika timu ya Yesu hakuwa anaonekana waziwazi kabisa.
And Arimathea of Joseph, he was rich. But in the team of Jesus, he was not seen openly.
Lakini alikuwa ni mtu ambaye anamsupport Yesu 100 kwa 100.
He was a person who supported Jesus 100 over 100.
Tajiri, meya wa mji, lakini ni mjumbe katika baraza la Sanhedrin.
A rich one, the mayor of the city. But was the messenger of St. Henry.
Lakini yuko very close na Yesu.
But was close to Jesus.
Na alikuwa kama meya alikuwa anaheshimiwa.
As the mayor, he was honored.
Ndio maana alipokufa Yesu ile jioni pale msalabani, wanafunzi wote wameingia porini.
That's why when Jesus died in the evening at the cross, all the disciples went to him.
Kina Mariamu confidence ya kwenda kwa Pilato. Pilato alikuwa ni mtu mkubwa, wasingeweza kumwendea, mtu mwenye maamuzi ya kimu ajabu.
Pilate was a great person. They wouldn't go to him. One with a decision.
Lakini Yusufu Arimathaya alisema, mimi si meya, mimi ni mheshimiwa kama yeye, naenda.
But Joseph Arimathea said, I have money. I'm a honorable like him.
Akaenda yeye kwa ujasiri mwingi, akaenda kwa Pilato, akamwambia, habari Pilato.
I'm going. He went in great courage. He went to Pilate. Say, how are you?
Salama. Akasema, nilikuwa mwanafunzi wa Yesu,
I was a disciple of Jesus.
na uomba ule mwili nikauzike mwenyewe, ni mwili wa Bwana wangu.
I'm asking for the body that I bury it myself. It is the body of my Lord.
Mheshimiwa, ulikuwa naye? Kabisa.
Were you with him? He said, yes.
Akamwambia askari, ushusheni mpeni.
He said, put it down and give it to him.
CV yake ilitosha kupata mwili wa Yesu.
His CV was enough to get the body of Jesus.
Na maandiko yanasema wakaushusha mwili wakampa.
The word says, they brought it down and gave it to him, and he took it.
Yeye mwenyewe akachukua kitani safi, sanda nzuri, akauzungusha kichwani na mwilini, alafu akaenda kwenye kaburi lake alilokuwa amelichonga mwenyewe mwambani,
The dead clothes and bound it, and he went to his grave, where he made it in the rock,
akaenda akauingiza ule mwili, akachukua jiwe akalibandika.
and he put the body inside. He took a stone and put it there.
Alafu maandiko yanasema pale pembeni kulikuwa na Mariamu Magdalene na yule Mariamu wa pili, wamekaa wanaangalia.
And there was Mary Magdalene and Mary. They settled there and looked.
Hebu fikiria, mtu maarufu, shujaa, mponyaji, mwenye nguvu, alikuwa na wanafunzi wenye upako, anazikwa na mtu huyu mmoja, tena mtu mwenyewe ni tajiri na ni meya.
Just think, a famous person, a warrior, a healer, the powerful one, who was with the disciples with anointing, has been buried by one person. And the person is a rich one and is a mayor.